This is BMTV online channel.
Labda tu niwaambie kitu kimoja. Tunaweza tukailaumu sana serikali mpaka tukachoka. Maeneo yote waliofanya maendeleo ni wananchi walionyesha kwanza nia. Juzi tu wametoka kuzibua njia ya kutoka Nyampande pale mbele kidogo kwenda mpaka Kahumuro. Barabara ilikuwa imeshakufa kama ya kwetu hivi ilivyo, lakini imezibuliwa na imewekewa moram kwa sababu walianza kuchimba angalau kutengeneza njia, hata kama kuna magari yalete. Nilikuwa nasikiliza ushauri wa mwenyekiti na mwenyekiti wa kitongoji hapa Bwana Deus Mabura, wanashauri angalau zije moram hapa. Sasa moram inaletwa na gari lipi? Kwa sababu kule hapafanyeje, hapapitiki. Hao wenye magari wanayahurumia magari yao. Madhara anaweza kuyapata kwa kuangalia, hata kama ni msaada au hata kama ni kwa hela, lakini unakuta barabara kule mwanzoni haipitiki. Na ndio maana mimi wananchi niwapongeze mno mno mno, na mimi nitashiriki na nyinyi mwanzo mpaka mwisho. Palipo na nguvu za wananchi, na mimi nipo, ni sehemu ya wananchi. Mlinichagua sio kwa ajili ya kukaa hotelini. Na hata hapa tu nimepotoshwa na balozi, aliniambia tunaanza saa 4, kumbe anamaanisha saa 4 ndo tunamaliza. Kwa hiyo mnisamehe sana kwenye hilo. Tuna ziara ya mbunge anakagua shule, na jana tumeshinda tunafanya hilo. Hata sasa hivi wameenda Ngweli, baada ya hapo mimi nitaungana nao. Nilisema mpaka tumalize hii kazi, hata kama ingeisha saa 10 mimi nisingeenda, lakini kwa sababu basi tumemaliza nitaenda kuungana nao. Tunakuja hapa Tamabu kwa ajili, tunapambana kwa ajili ya madarasa angalau yaezekwe tumalize lile, baadaye tupiganie soko letu, lakini pia tupiganie eneo la shule. Yaani hili eneo la shule linaniumiza mno. Oroshiko tomayo mpaka ke tunajenga hapa, maana wananchi nyinyi ndio wenye ardhi. Mnasema tujenge wapi shule? Mimi naelekeza nguvu haraka sana hapo. Lakini kwa sasa hivi sasa bado mkae wananchi wa Nyakato, mwenyekiti wa kijiji na wenye viti wa vitongoji na mabalozi, mwaite wananchi mjadiliane ardhi ipi ni mali ya kijiji. Nyinyi ndio mnafahamu. Hapo kwenye hayo maeneo tuanze miradi. Nyakato hii haina shule, Nyakato hii haina hospitali, haina ofisi, haina dispensary, yani kila kitu Nyakato ndo kama tunaanza. Na ndo maana kwa hiki kilichotokea leo mimi nawapongeza mno. Na mwananchi yoyote anayefanya ujanja ujanja katika kuja kwenye shughuli za maendeleo, sheria ziko wazi, sio za kutunga, ziko wazi. Mtanzania yoyote ambaye anaishi na jamii ya Watanzania, hakuna usuperstar kwenye swala la maendeleo. Wote tuna majukumu, wote tuna mazao, wote tuna watoto, wote tuna kila kitu. Tushiriki kwenye maendeleo ya kijiji kwa nguvu zote. Tuna mbunge mzuri mno, Mheshimiwa Tabasamu mno. Unatakiwa tu kutengeneza msingi, yeye anafyatua tofali analeta kwa gharama yake. Yawezekana tukachelewa, na niwaambie tu kitu, katika kuzungukia shule za sekondari, Tamabu sekondari leo milikiwa na vijiji vya kata ya Tabaruka, ndo tulio na madarasa mengi yaliyokamilika kuliko kijiji chochote hapa Sengerema. Jipigieni makofi. Na leo anakuja pale mbunge, nadhani akifika ataona kazi na atazungumza, atatoa tamko na taarifa mtazipata. Mimi silali kwa ajili ya kata ya Tabaruka. Tumechelewa mno. Au wewe mlea kama kuyoba na mazingira katika hiki. Hii barabara hii ya kutoka Tabaruka kwenda Mayuya ina nafasi kubwa mno katika uchumi wetu. Watoto wote waliofaulu wameenda kuchukua vyeti vya nani, kwa taarifa za afya hapo kwenye hospitali ya Mayuya. Barabara ni hii hii. Mazao yote yanayoenda kuiva, wafanyabiashara wapo na hata wale wengine wanaoajiriwa kusomba mazao. Barabara ni hii hii. Lakini imefika sehemu wewe wezekana usijue, kwa kujinyima siku mbili kuja kuchimba barabara, unamaliza viatu vya gharama nyingi. Hii barabara ina miaka zaidi ya 20 iko hivi hivi. Daraja hili kaenzi changwa kobili. Mrene na Robert Tukubane. Mimi ndo maana niliwaomba viongozi, mwenyekiti na mabalozi na wenye viti wa vitongoji. Wao wenyewe nikakuta wana machungu kuliko hata mimi nilionayo. Kwa kweli tuna viongozi kijiji cha Nyakato. Ila tu nasisitiza hiki, mwenyekiti wameandika majina. Haiwezekani sisi tukahudhuria hapa, diwani mimi mwenyewe niko hapa, halafu familia fulani au mtu fulani hajafika hapa wala hamna taarifa. Kama mtaogopa kuchukua hatua kwa ajili ya watu ambao wanakwepa maendeleo, haina hata haja. Tutarudi kule kule. Siku ile nilikuwa na mkutano nilizungumza, amri ya wananzengo haipingwi na mahakama yoyote isipokuwa wameua.
Jina naitwa Thomas Sokora, Ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyakato, kata ya Tabaruka. Ndugu mtangazaji, hii barabara kutoka nikiangalia kutoka ina miaka 15 imeshaharibika. Yaani kutoka haya madaraja haya unayaona, kuna awamu zimepita, awamu kama tatu za madiwani iko haijatengenezwa. Alikuwepo diwani Gobili ndio alitengeneza haya mabarabara. Akaingia diwani Mdeba hakutengeneza hili daraja. Akaingia Kishanda na yenyewe hakutengeneza. Ina maana mpaka ameingia huyu mheshimiwa Sospeter ndio maana ametupa hamasa ya kutengeneza hili barabara. Alafu hili barabara Mayuya kuna zahanati ambayo zahanati inatusaidia sisi wananchi wote. Hiyo zahanati tunaugua, tunakimbia hapo karibu, tunaenda kutibiwa, tunarudi. Alafu pia Mayuya tena kijiji cha Mayuya kuna wanafunzi wanaenda pale sekondari Tamabu, wanaenda wakifika hapa ilikuwa imekwama magari, kwanza magari tu ya kwenda nani kupeleka dawa zahanati yalikuwa yanakwama, yanafika kwenye lami wanatafuta pikipiki inapita mpaka na pikipiki na zenyewe zilikuwa zimefikia hatua za kushindwa kupita kwa ajili ya hapa kulikuwa na dimbi kubwa mno.
Jina langu naitwa Grace Malingo. Kuhusiana na hii barabara naona tumefanya vizuri, maana ni shida, sie ni njia kweli hii tunayopita kwenda shamba, lakini kwa sasa ikija kukauka tutakuwa tunapita vizuri, maana kila tunapopita ni lazima uvue viatu, kama una baskeli ni shida. Lakini kwa sasa mlivyotengeneza hivi, kwa kweli tunashukuru. Kwa kweli tunaomba tuzidi kuwa na moyo wa kujitolea ili tuweze kufanyeje, kuendelea kufanya maendeleo yetu.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.